Alhaji Majid Hemedi Mwanga ametoa agizo hilo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Mandela, ambapo aliwapa nafasi wananchi kutoa malalamiko yao, wengi wao wakilalamikia kero ya uvamizi wa mifugo katika mashamba yao, huku polisi wa kituo cha Wami wakishindwa kutoa ushirikiano kudhibiti uhalifu huo.
Wenzetu wafugaji usiku wanachunga usiku, wafugaji mchana hivi unaweza kuzungumza nao, nao wasikusikie. Ukisema naye anakwambia serikali iko mfukoni mwetu, wewe utatuasi wewe unakujua wapi? Sasa pale tunashindwa.
Nasema hivi, hilo linalolizungumza wenzangu ndio kero kubwa la ng'ombe. Hivi ukiwaambia wanasema nenda pahali popote wenzee, huna maana.
Kufuatia malalamiko hayo ya wananchi, mkuu huyo wa wilaya ya Bagamoyo Alhaji Majid Hemedi Mwanga akamwagiza mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Chalinze SSP Janeth Magomi kumwondoa mkuu wa kituo cha polisi cha Wami kwa kushindwa kutekeleza vizuri majukumu yake ya kazi.
Hatoshi kuwa mkuu wa kituo cha Wami. Sitaki kulalamika kwenye wilaya yangu mimi. Hiyo sikubali. Na sikubali kuwa mlalamishi. Na sikubali kulalamika. Mimi kuanzia kesho sitaki kumuona huyu. Mpeleke kituo chako kingine. Ukishindwa tu kesho, mimi nafanya vurugu mbaya sana kabisa. Haiwezekani. Lazima tuwe na mtu anayeendana na Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya ya Bagamoyo pia akaagiza mmoja wa wafugaji ambaye ng'ombe zake zimekamatwa na uongozi wa kijiji kwenda kuzikomboa na kulipa fidia mazao ya wakulima baada ya ng'ombe hao kuvamia mashamba ya wakulima na kula mazao yote.
Wewe sikiliza nikwambie. Nisikilize. Ikifika kesho saa 8 hujalipa hizo fedha na hujamalizana na wafugaji wakulima wangu wote na nisikilize, na hujaondoa ng'ombe wako kwenye mashamba, unaumwa, nitakuja na kupiga pingu hapo hapo, unakuwa mhalifu.
Kutoka Chalinze wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ni mimi Futuna Suleiman, ITV.